Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. Send me a message in my inbox or find my number and text me on WhatsApp. There are scammers using my photos on WhatsApp. I want to remind you that my WhatsApp doesn't have a photo and I don't chat. I just send audios or you can call. So guys, I have this case of Gladys Amoro. Gladys Amoro alienda kufanya kazi Saudi Arabia last year na amefanya for some time sasa. Unfortunately, from the last 4 months amekuwa akigonjeka, alipatwa na strange illness, so amekuwa akianguka, anaanguka tu kabisa, anazimia, anaweza achwa hapo mpaka ajiamkie. Sometimes wanampeleka hospitali, so wakimpeleka hospitali wanamrudisha, wanamwambia aendelee kufanya kazi, and then wanamwambia hiyo sio kugonjeka, ni kunona. Kuna vitu zingine huwa nikisikianga nasikianga nimeishiwa na nguvu, lakini I'm not giving up. So huyu mama ndio huyu, hali yake si nzuri. Shida ni ile ana connectiwanga wifi once in a while. I've been following her case. Niliweza kufikia agent wake na agent wake anamwambia apigie polisi. Kitu inanishangaza ni moja, agents, somebody ako kwa shida, mtu ni mgonjwa, anakapitia kwa mikono ya Mwarabu, alafu namwambia apigie polisi. Haja gani basi mnaambianga watu wakiwa na shida wawatafute? Si muambie tu mkifika Saudi Arabia mpigiange watu polisi, mpigiange polisi simu. Kuna kitu huwa sielewi sana na sijafurahia. Huyu mama ni mgonjwa kweli, anafurafura mwili, saa zingine anaanguka, amelemewa. But wale matajiri wake wanamwambia hiyo ni kunona. Hao Waarabu sijui kama kuna wanono. Mimi kuna watu wengine hawana utu. Basi nimesema I will just try my best niweze kumtafutia msaada. Huyo Gladys alipelekwa Saudi Arabia na agent anaitwa Jimmy. But I didn't get the name of the office, but nikishare namba ya huyu Jimmy kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, kama kuna mtu anajua huyu Jimmy, unitafute kwa inbox. I will just protect you. Unitafute kwa inbox ili uweze kuniambia hii ofisi ya Jimmy ya Nairobi inaitwa aje. Pia ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Behar Alalam Office. I don't know why these people are not helping this lady. Sometimes watu wanagonjeka wanakufianga kwa mikono ya Waarabu na wapatangi justice. Hiyo ndio shida. Hakuna mtu ataenda kutafutia justice kwa Mwarabu. Unasikia tu mtu amekufa na hiyo story imeisha. But we don't want to wait until it reaches a certain point. Unapata mtu amegonjeka mpaka amezidiwa, maybe amekufa kibahati mbaya, alafu tunaanza kuhangaika, ndio sasa tunang'ang'ana kutype rest in peace. It is not good. Guys, nataka mnisaidie kushare hii video pia. Nitaweka details za huyu agent Jimmy, nitaweka agent za boss wake, because sometimes hata walikuwa wanampiga akikataa kufanya kazi, kama ni mgonjwa wanakataa wanampiga, wanamwambia wewe umenona, hii kunona ndio inakufanya ufanyi kazi. Sijui kwa nini Waarabu wanachukia watu wanono. Imagine wakati uko mgonjwa hakuna mtu anakushughulikia, but wanasema unaona ndio inafanya ukataa hatukataa kufanya kazi. Ati ndio, ati hiyo sio kugonjeka, ni kunona. So most of the time they wanamuignore tu. But namuombea tu Mungu amupiganie pia. Na sisi kama watu wa The Lucky Mum Family tunaenda kusimama na yeye. This is not the first case. I know we serve a living God. Nikipeana namba za hao mabosses wake, I think ni vijana, like ni sister na brother wao ndio wamesimamia hao wazazi wao. Tutawatumia salamu kidogo, tuwaambie waachilie huyo msichana arudi nyumbani. Kama wazi muhando, kama ni mnono na kwa hivyo wagonjeki, wamrudishe kwa ofisi. At least tunaweza kuwadunga shindano kidogo kidogo ndio waelewe kuwa huyu ni binadamu pia wa kawaida na ako na watu wao.
Pia ofisi imshughulikie because this is their client. I am not understanding why agents mnauza watu wakipatwa na shida. Kwa hivyo ukiuza mtu hafai kukuwa na shida. Watu wagonjwa, and I'm telling people every day, ukiwa mgonjwa usifanye kazi because hakuna mtu atakupea spare part. Boss atapata maid mwingine, familia yako haitapata mtu mwingine. Tukue careful sana. Details zake nitashare kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na nitazipini pale YouTube. Namba ya boss au mabosses kijana na msichana, na namba ya ofisi zote mbili ya Jimmy na broker wake anaitwa Maingi. I'm going to share all those numbers because hiyo ni kazi yao. It is not our work, ni kazi yao washughulikie client wao. Thank you.